Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo nimekuletea makala inayokufundisha jinsi ya kununua bidhaa mtandaoni bila kutapeliwa. Kama hujatapeliwa mshukuru Mungu, na kuanzia leo itazame video hii mwanzo mwisho ili usitapeliwe. Wenzako wengi wametapeliwa mtandaoni kwa kununua bidhaa WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine. Kuna watu wanaposti picha za bidhaa mbalimbali kama simu, TV, kompyuta, wanaweka na namba zao za simu pale ili watumie pesa wao wakutumie hizo bidhaa kwenye basi. Kuna watu wengine wanauza madawa kama dawa za kutibu fangasi, dawa za kutibu vidonda vya tumbo, dawa za kutibu pressure. Wanajitangaza sana Facebook, Instagram, Twitter. Wanaweka namba zao za simu pale, wanasema kwamba tunakutumia dawa, halafu hawatumi dawa. Kwa hiyo unakuwa umeshatapeliwa hivyo. Sasa mtandao wa jamiihuru.com kama mnavyoona hapa, jamiihuru.com, jisajili hapa. Ukijisajili utaweza kununua bidhaa yoyote duniani, iwe ni Tanzania, ni mkoa wote, iwe ni nchi nyingine, Burundi, wapi, utanunua bidhaa yoyote, hata kama ni gari, TV, kompyuta kutoka Marekani, itakufikia hapo ulipo na hutatapeliwa pesa zako. Kwa nini? Kwa sababu mtandao wa jamiihuru.com kunakuwa na watu watatu kwenye manunuzi na uuzaji. Mauziano yanakuwa na watu watatu. Wa kwanza ni muuzaji, anaweka bidhaa kama mnavyoona hapa, sabuni za Kigoma. Huyu ni muuzaji, anauza sabuni za Kigoma, yupo Kigoma, anataka muuzie mtu ambaye yuko Dar es Salaam sabuni hizi. Kwa hiyo huyu ni muuzaji. Mnunuzi yupo Dar es Salaam. Mtu wa tatu ni mhudumu wa mtandao wa jamiihuru.com ambaye atakuwa zamu siku hiyo. Kwa hiyo mhudumu wa jamiihuru.com atasimamia mauziano kati ya huyu ndugu ambaye yupo Kigoma anauza sabuni na ndugu ambaye yuko Dar es Salaam anataka kununua hizi sabuni. Kinachofanyika kama hivi, mnunuzi atakuja atabonyeza hapa kwenye buy now, maanake ameshasoma sabuni za Kigoma mche shilingi 1100. Kwa hiyo anauza mche mmoja shilingi 1100. Kwa hiyo anaweza akaweka nauza miche labda kwenye box langu na paki miche labda 50. Kwa hiyo atazidisha mara 50, atalipia hii pesa. Huyu mnunuzi ambaye ameshaingia jamiihuru.com ana akaunti yake pale, pesa anaziweka ndani ya jamiihuru.com. Yani jamiihuru.com ina wallet ambayo unaweka pesa. Unaweza ukazituma kwa Tigo Pesa, zitabadilishwa zitakuwa kwenye USD. Unaweza ukalipia kwa credit card, zile Visa, Mastercard au Tembo card kama mnazifahamu, unaweza ukaitumia hiyo. Kuna M-Pesa Mastercard kama mnaifahamu, unaweza ukalipia hapo online ukaweka pesa zako kwenye akaunti ya jamiihuru.com ili uweze kununua bidhaa ambazo zinauzwa hapa. Humu ndani kuna watu wanauza magari, wanauza TV kwa bei rahisi kabisa, wanauza pikipiki kutoka nje ya nchi. Unachokifanya wewe unaweka anwani yako ya kupokelea mzigo. Kwa mfano anwani ya posta. Sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais amesimamia zoezi la zip code, zile tunaita kodi, zip code kama mnazifahamu, ulikuwa unasikia mtandaoni kwamba kuna sehemu inahitajika zip code. Kwa hiyo inaonyesha hadi kata uliopo. Kwa mfano ni kata fulani, zip code yake ni hii. Kwa hiyo ukishaweka hiyo, watu wa posta wanajua kabisa hii pikipiki inaenda kata fulani kwa mtu fulani. Na wewe kwenye ndani ya kata lazima utapatikana tu, huwezi kukosekana kwa sababu unajulikana, utajulikana tu ndani ya kata. Ukienda kwa kiongozi wako kama ni mtendaji wa kata, ukasema nina mzigo wangu nimeletewa hapa, utafika. Hii kazi wanaifanya posta kusafirisha mizigo na makampuni mengine yanayofanya hiyo clearing and forwarding. Kwa hiyo hii nimetolea mfano kwa yule anayetaka kununua gari, jamiihuru.com. Unaweka anwani yako nzuri kabisa, weka na namba ya simu ili mawasiliano yaweze kufanyika. Nimekuambia kwamba jamiihuru.com mauziano yanasimamiwa na watu watatu. Kunakuwa na muuzaji, mnunuzi na msimamizi ambaye anasimamia ili huyu mnunuzi asitapeliwe na huyu muuzaji asitapeliwe. Kwa sababu tumeona watu wanatapeliwa WhatsApp kwa sababu wanauziana watu wawili tu na hawajuani. Yaani mtu yuko Dar es Salaam, wewe uko Iringa, unanunua simu toka Dar es Salaam, unatuma pesa kwamba yeye atakutumia kwenye basi. Basi sijui la Upendo, sijui ni Nyagawa, halafu hiyo hatumi. Na huwezi kumpata kwa sababu tayari yuko Dar es Salaam na humjui.
Lakini Jamii Huru.com inachokifanya, ile pesa ambaye amelipia mnunuzi, mnunuzi analipia ndani ya Jamii Huru.com, pesa inasimamishwa kwa muda, inawekwa kwenye hold status, yani inashikiliwa kwa muda ile pesa. Kama ni ndani ya wiki moja inashikiliwa ile pesa mpaka mnunuzi a comment pale kwamba nimepokea mzigo. Akisha comment nimepokea mzigo, basi mhudumu wa Jamii Huru.com ana release pesa, anairuhusu pesa iende kwenye akaunti ya muuzaji ili muuzaji aweze kutoa pesa yake na kuitumia. Hii process, kuna wauzaji wanaweza wakasema kwamba hii bwana ni ya muda mrefu, mimi nataka pesa yangu niitumie leo leo. Mpenzi mtazamaji, nakushauri ukienda kuuza Facebook, ukauza WhatsApp vitu vyako, watu huwezi kuwapata wateja haraka, kwa sababu kila mtu ana hofu kwamba nitatumiwa kweli pesa, nitatumiwa kweli huu mzigo? Naona pesa yangu nikituma, je, huu mzigo nitatumiwa? Kwa hiyo unaweza ukachelewa kuuza bidhaa yako kwa sababu tu watu hawakuamini. Lakini ukiuza ndani ya Jamii Huru.com, watu waliopo humu wanaamini kwamba pesa yangu iko sehemu salama, nitapata mzigo wangu. Kwa hiyo hapa utapata mteja haraka. Kwa hiyo nashawishi wale watu mnayeuza simu, kwa mfano una simu hapo umeichoka, unajua kabisa ni simu nzuri, bado inafanya kazi, wewe iweke tu hapa Jamii Huru.com, mnunuzi aje hapa, akishakuja aweke pesa Jamii Huru.com kwenye akaunti, alipie, alafu wewe mtumie hiyo simu aitesti. Akisha itesti mnunuzi akishasema tu nimeipokea simu inafanya kazi vizuri kama ulivyosema wewe, basi pesa yako inaingia kwenye akaunti yako wewe muuzaji. Okay? Kwa hiyo hapa tunavyoona, huu ni mfano. Huyu anauza sabuni za Kigoma. Kwa hiyo mnunuzi anakuja anabonyeza hapa buy now. Unaona? Kwa hiyo hapa labda anwani hii nimechukulia ni mfano. Hii ndio anwani yake ya kununulia. Amesha add kwenye cart. Anachokifanya yeye hapa anabonyeza buy now, ana make payment. Huu ni mfano mpenzi mtazamaji, ndio maana inasoma sifuri, lakini wewe itasoma pesa ile ambayo unataka kununua. Itasoma hapa pesa unayotaka kununua. Kwa hiyo atabonyeza buy now. Your order has been placed successfully. Hapa tayari mpenzi mtazamaji, ukishaona umeletewa hapa, maana yake tayari umeshalipia. Unakuwa umeshalipia. Kwa hiyo unachosubiri wewe sasa ni kupokea mzigo. Sabuni zitoke Kigoma ziende huko ulipo uweze kuzipokea. Na tahadharisha wale wanunuzi ambao wanadhani kwamba anaweza akapokea mzigo alafu akadanganya kwamba sijapokea ili tu pesa yake irudi. Nimeshakwambia kuna watu watatu hapa. Kuna mhudumu wa Jamii Huru.com, yeye ndio anafanya kazi yote ya kumonitor kwamba wewe unapata mzigo. Na ukipata mzigo lazima atajua tu, kwa sababu yule mtumaji kuna kitu amekitumia. Kama sio ni kampuni ya basi atakuwa ametumia kutuma simu, basi ametumia mtu binafsi. Ataulizwa yule mtu ambaye ameleta, amesafirisha mzigo kuja kwako, na yeye atakuwa na vielelezo, kwa sababu mnavyokabidhiana pale kuna sehemu utasaini kwamba na saini mimi mtu fulani nimepokea mzigo, au utarekodi simu mimi mtu fulani nimepokea mzigo. Ile audio atakuwa nayo yule ambaye amesafirisha mzigo kama ni mtu binafsi. Kama ni kampuni kutakuwa na risiti ambayo itaonyesha kabisa wewe umepokea mzigo pale. Receipt number. Tuna track ile namba kama mzigo umefika kampuni. Tunaamini kabisa, kwa mfano kampuni huyu anayesafirisha sabuni kutoka Kigoma atatumia kampuni ya Saratoga au Adventure. Wale wana process maalum kabisa za kusafirisha mizigo. Kwa hiyo huwezi kudanganya kwamba sijapokea mzigo wakati umeenda pale Saratoga umechukua mzigo, umeenda pale Adventure umechukua mzigo. Huwezi kudanganya. Huwezi kudanganya. Kwa hiyo pesa zitatumwa kwa aliyeuza mzigo, tukijiridhisha kwamba wewe umepokea mzigo lakini unafanya janja janja ili utapeli muuzaji. Kwa hiyo hapa hakuna atakayetapeliwa, aidha awe ni muuzaji au ni mnunuzi, wote hamtapeliwi kwa sababu anayefanya hii kazi ni mhudumu wa Jamii Huru.com ambaye ameshikilia kitengo hicho cha kuhakiki mauziano ya Jamii Huru.com. Hii ndio faida ya kuuza bidhaa Jamii Huru.com na kununua bidhaa Jamii Huru.com. Nimekwambia kwamba Unaweza ukauza bidhaa hata Tanzania, ukauza ikaenda Marekani, ikaenda Uganda, ikaenda wapi, ili mradi bidhaa yako iweze kukubaliwa na nchi husika, kusafirisha, kuexport nje ya nchi, kuexport au kuimport ndani ya nchi. Huwezi ukasema kwamba sasa mimi Jamii Huru.com nanunua madawa ya kulevya kutoka China, kwamba nalipia ili nipate madawa ya kulevya wanisafirishie mimi niyapokee Ubungo. Biashara kama hiyo ndugu yangu, haiwezi kufanyika kwa sababu ni kinyume na maadili, kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo unachotakiwa kuuza Jamii Huru.com ni kile kitu ambacho kinakubalika kwenye jamii na kinakubalika na sheria za nchi. Huwezi kununua bangi, huwezi kuuza bangi Jamii Huru.com. Tunauza vitu ambavyo vinaeleweka, vinavyokubalika na nchi yetu, vinavyokubalika na jamii yetu. Okay? Hapa nimekufundisha jinsi ya kununua bidhaa Jamii Huru.com. Sasa je, ukitaka kuuza bidhaa unafanyaje? Utabonyeza picha yako kona ya juu kulia hapa, utaenda my product, tafuta my product kama unavyoona hapa, chini yake kuna market, wewe bonyeza my product. Ukishafika hapa unabonyeza create, unavyoiona hapa, unabonyeza hapa create. Kwa hiyo mimi hapa nataka niuze nini? Labda nataka niuze njiwa wa Canada. Kuna njiwa wa Canada wanauzwa hadi 500,000, 600,000. Usishangae mpenzi mtazamaji, hii ni hali halisi. Kuna njiwa wa mapambo wanauzwa. Kwa hiyo Canada, bei nitauza labda shilingi 500,000 kwa njiwa mmoja. Utaweka hapo hapo, utaweka maelekezo yako mengine, labda hawa njiwa wana rangi gani, wanapatikanaje, wanazaliana sana na kadhalika. Utaweka hapa maelezo yako mengine ya bidhaa au namba za simu na kadhalika, lakini usiseme kwamba nitumie pesa kwenye simu yangu, hiyo haitaruhusiwa kwa sababu mtatapeliana. Manunuzi, pesa lazima ipitie kwenye akaunti ya Jamii Huru.com ndipo imfikie mnunuzi, muuzaji. Yaani mnunuzi anapitishia pesa yake kwenye akaunti ya Jamii Huru.com. Jamii Huru.com inatuma pesa kwa mnunuzi ili kuhakiki kwamba umepokea njiwa wako. Okay, hayo ni mfano. Kwa hiyo hapa unachagua category, labda ni home and garden, hiyo ndio category. Hii ni new location, labda nipo Canada. Pesa ninayotaka kununulia hapa ni TZ kwa sababu nauza Tanzania, ni TZ hii hapa. Kama ni Kenya unaweka K shillings, hii ni TZ S. Total item, njiwa wangapi? Labda njiwa mmoja. Hapa unaweka picha ya huyo njiwa, picha ya huyo njiwa. Kwa mfano unaweza kuweka picha ya huyo njiwa. Tutolee mfano, hii ndio njiwa, unaweka hapo, unabonyeza publish. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama mnavyoona hivi hapa, ukishaweka picha kama hii ndio picha ya njiwa, unabonyeza publish. Ukishabonyeza publish, hii inakuwa imeenda. Unabonyeza hapa publish, unasubiri mtandao una load, basi tayari bidhaa yako inakuwa imekaa Jamii Huru.com kusubiri mteja. Muda wote mteja anafika ananunua bidhaa yako. Hivi ndivyo unavyoweza ukaweka bidhaa yako hapa Jamii Huru.com na kuweza kuuza ndani ya wiki moja, bidhaa yako ikawa imeuzika na pesa zako umezipata. Kwa hapa nimefundisha jinsi ya kuuza na jinsi ya kununua. Nasisitiza tena, usipende vitu vya shortcut vya kuuziana WhatsApp, Facebook, Instagram na kadhalika. Mtu from nowhere ameweka namba zake za simu pale, anakuambia tuma pesa hapo, nitakurushia hizo bidhaa, nitakutumia kwenye basi, alafu hatumi. Lakini Jamii Huru, usipotumiwa mzigo na pesa yako ukawa umetuma, Jamii Huru una haki ya kudai pesa zako kutoka Jamii Huru.com, na Jamii Huru.com watarudisha pesa zako kwenye akaunti yako ya Jamii Huru ili uweze kununua kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapa nimekwambia hakuna utapeli kwa sababu kuna msimamizi anayesimamia mauzo mnayouziana.
Anasimamia mauziano yenu, mnauziana watu wawili, yeye ndio msimamizi. Sasa sidhani kama msimamizi Jamii Huru.com, mtandao mkubwa huu, unaweza ukafanya dili na muuzaji mmoja ili wakutapeli wewe. Hicho kitu hakipo, kwa sababu mtandao wa Jamii Huru.com unafahamika na watu wengi. Na ukitapeliwa unaweza ukaweka alama zile, kuna alama unaweza ukaziweka, tunaita rating hizi, kama unavyoona nyota hizi, unaweza ukaweka kabisa hapo kwa comment kwamba huyu ni tapeli, ili watu wengine wasinunue bidhaa kwake, na mtandao wa Jamii Huru.com utamfungia akaunti huyo muuzaji ili asiweze kuendelea kutapeli watu wengine. Hata hivyo hatafanikiwa kutapeli kwa sababu pesa hawezi kupokea mnunuzi pesa kama mnunuaji, hawezi kupokea pesa muuzaji kama mnunuzi hajasema kama nimepokea pesa. Yaani Jamii Huru.com ili ipeleke pesa kwa mnunuzi, kwa muuzaji, lazima mnunuzi aweke vithibitisho kwamba nimepokea mzigo, nimepokea vifaa, nimepokea vitu vilivyokuwa vinauzwa. Hapo ndipo Jamii Huru.com inaruhusu pesa iende kwa muuzaji. Hii ni faida ya kuuziana Jamii Huru.com. Umekumbana na mitandao mingi ambayo inauzauza bidhaa, lakini mitandao mingi unakuta wanauziana watu wawili, na mtandao umeweka polisi yake kabisa pale, utapeli unaofanyika hatuhusiki nao. Kwa hiyo nyinyi muuziane wenyewe, sisi hapa tunatangaza tu bidhaa, muuziane wenyewe. Lakini Jamii Huru.com haipo kihivo. Jamii Huru.com inasimamia mauziano yenu nyinyi wawili ili msitapeliane, na hakuna utapeli utakaofanyika. Kama utapeli ukifanyika, basi mtandao Jamii Huru.com unatakiwa ufungiwe. Na unajua kabisa hii mitandao inaongozwa na sheria za nchi. Kwa hiyo nchi haiwezi kukubali mtandao utapeli watu, watu walie, halafu mtandao uendelee kuwa online, utafungiwa mtandao. Kwa hiyo hapa kuna usalama. Testi leo, utamsimulia na mwenzako. Karibu sana uuze bidhaa jamiihuru.com.